Leo ni Disemba 1, 2020, mwezi wa Disemba unaanza leo. Karibu kwa Amka na BBC. Mimi ni Ron Clifford. Katika Amka na BBC asubuhi ya leo, ulimwengu waadhimisha siku ya ukimwi duniani, lakini mbona idadi kubwa ya watoto wanakufa kutokana na HIV?
Swala ambalo linaogofya wataalam wengi wa afya ni kuwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV ambazo zinatumika sasa hivi sio sawa kwa watoto.
Viongozi wa jimbo la Tigray nchini Ethiopia wasisitiza mapambano bado yanaendelea. Na ndovu mpweke zaidi duniani awasili nchini Cambodia baada ya kuokolewa kutoka kwenye maisha ya tabu aliyokuwa akiishi kwenye mbuga moja ya wanyama nchini Pakistan. Asubuhi njema, hii ni Amka na BBC, lakini kwanza muktasari wa habari na Phyllis Mwatee.
Naam, habari kuu asubuhi ya leo, mshauri maalum wa Donald Trump juu ya COVID-19 Scott Atlas amejiuzulu. Kulingana na taarifa iliyonukuliwa na shirika la habari la Fox, Daktari Atlas amesema ameshazingatia kuokoa maisha ya Wamarekani tangu kuteuliwa kwake mnamo Agosti. Alikosolewa vikali kwa maoni yake ya kutaka kufunguliwa kwa uchumi na pia kukosoa uvaaji wa barakoa kama njia ya kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona. Mwezi wa Septemba alizungumza na BBC na kueleza ni kwa nini alichukua kazi hiyo.
It's sort of silly to think I'm here because I have, or there's some kind of reason I would need to be a virologist or an immunologist.
Ni upuzi kufikiria nipo hapa kwa sababu fulani au kuna aina fulani ya sababu ambayo ingehitaji niwe mtaalamu wa kinga.
That's not why I'm here.
Hiyo sio sababu niko hapa. Mtu yeyote aliye katika sekta ya huduma ya afya kama mimi anaweza kuulizwa na rais wa Marekani kusaidia, hasa wakati nchi inapopitia shida zaidi kuwahi kushuhudiwa kubwa katika sekta ya afya kwa miaka 100.
Anyone who is in healthcare policy, like I am, would be asked by the President of the United States to help when the country having the greatest crisis in healthcare in 100 years. There would be something seriously wrong.
Kwa kweli itakuwa shida kubwa iwapo utakataa wito.
There would be something seriously wrong with you if you would say no to that.
Alisisitiza kuwa yeye husema maoni yake bila kuogopa, hata kama watu wengine watayachukulia kuwa ya utata.
I'm a total straight shooter, and I say what I say.
Mimi siogopi ninachosema na husema kile ninachotaka kusema.
The facts are the facts.
Ukweli ni ukweli, njia inayofaa ndio njia inayofaa, hakuna uongo kwa hilo.
The appropriate path is the appropriate path. And maybe as you can tell already, I'm very direct and I speak.
Na jinsi unavyoona mwenyewe, nasema bila kuogopa. Mimi siogopi kusema ukweli, siwezi sema kile nisichokiamini.
I'm not shy about saying that I do not believe is correct, period.
Zaidi ya watu 40 wamekamatwa nchini Senegal baada ya polisi kuvamia vituo vinavyohusishwa na kiongozi wa Kiislamu ambaye pia ni mwanasiasa wa upinzani. Polisi wamesema wanachunguza madai ya biashara haramu ya binadamu na biashara ya dawa za kulevya inayoendeshwa na Sagene Madou Kara Mbake. Wamesema kuwa wamepata watu katika vituo hivyo wakiwa wanaishi katika hali mbaya na wanaonyesha dalili za kupigwa. Uharibifu wa msitu wa Amazon nchini Brazil umefikia kiwango cha juu zaidi kwa muongo mmoja. Kulingana na data ya satellite iliyokusanywa, zaidi ya kilomita 11,000 zimeharibiwa mwaka huu. Tangu aingie madarakani, Rais wa Brazil Jair Bolsonaro amehimiza upanuzi wa shughuli za kilimo na uchimbaji wa madini huko Amazon. Na jeshi la Azerbaijan limesonga katika wilaya ya mwisho kati ya wilaya tatu zilizotolewa na Armenia kama sehemu ya makubaliano ya amani kumaliza mzozo juu ya eneo lenye mgogoro la Nagorno-Karabakh. Urusi ilisimamia mpango huo ambao ulimaliza mapigano ya wiki 6 kati ya Armenia na Azerbaijan. Hii ni BBC.
Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Uganda, matangazo haya yanasikika kupitia Busoga FM, Elgon FM na Radio Lira. Pia unaweza kuyasikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Mimi naitwa Roncliffe Odit. Tuanzie na taarifa yetu kuu asubuhi ya leo, ambapo leo ni tarehe 1 Disemba, siku ya ukimwi duniani. Sasa nchini Kenya, katika miaka ya hivi karibuni, taifa hilo limepiga hatua kubwa katika kuhakikisha wote wanaopatikana na virusi vya HIV wanapata dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Lakini sasa wataalamu wana wasiwasi mkubwa kuhusu idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa wakiwa na virusi vya HIV na ambao bado hawapokei dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Leo tunapoadhimisha siku ya ukimwi duniani, nimemuuliza mwanahabari wa BBC Roda Odhiambo kwa nini watoto wanaoambukizwa HIV hawapewi dawa hizi za kupunguza makali.
Ni vizuri kusema kuwa si kwamba watoto hawapati dawa ya kupunguza makali ya virusi vya HIV. Swala ambalo linaogofya wataalam wengi wa afya ni kuwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya HIV ambazo zinatumika sasa hivi si Sio sawa kwa watoto. Kwa mfano, wakati mtoto anapokuwa chini wa umri wa miezi 6 na amefanyiwa vipimo na kupatikana na virusi hivi vya HIV, basi anapewa dawa ya Kaletra ambayo ni dawa ya maji, na dawa hii ni kali sana na watoto wengi hawawezi kuimeza vizuri. Baada ya hapo tunaona kuwa mtoto anapo kati ya umri huu wa miezi 6 na pia hadi miaka 5, kuna aina tofauti ya ARVs ambazo watoto wanatakiwa kumeza, lakini dawa hizi ni kubwa na zinawafanya sana wazazi au wale ambao wanawalea watoto hawa wanazisiaga, na dawa hizi hazifai kusiagwa kwa sababu haitaweza kupunguza makali ya virusi vya HIV mwilini mwa watoto hawa.
Sasa Roda, ukizingatia yote hayo yanayohusika hususan katika kupatia watoto dawa za kupunguza makali, nini ambacho kinafanywa na serikali na mashirika mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hatuwapotezi watoto kutokana na virusi vya HIV?
Kile ambacho serikali ya Kenya inafanya sasa hivi ni kuweza kuwapa watoto dawa ya aina ingine ambayo ni dawa ya pellets. Dawa hii ni dawa ambayo iko kwa capsule na iko na aina mbili ya dawa za ARVs ambazo mtoto akipewa pamoja na dawa nyingine inaweza kumsaidia kupunguza makali ya virusi vya HIV. Wataalam wa afya pia wanasema kuwa kile ambacho pharmaceutical companies na pia serikali kwa jumla, sio tu hapa Kenya lakini kote bara Afrika, ni kuhakikisha kuwa dawa hizi ambazo zinatengenezwa ziweze kuwa zinazingatia masuala ya watoto, kwa sababu mtoto hawezi kumeza ile tembe ambayo mtu mkubwa anaweza kumeza.
Leo wakati ulimwengu mzima unapoungana kuadhimisha siku ya ukimwi duniani, Roda, kila mtu anajiuliza ni ujumbe upi ambao unatolewa kwa watu mmoja mmoja, serikali na mashirika katika vita dhidi ya HIV.
Ule ujumbe ambao unatolewa na mashirika tofauti yanasema kuwa yale mafanikio ambayo wataalam wanasema yalikuwa yanafaa kutimizwa mwaka huu hayawezi kutimizwa kwa sababu kumekuwa na, kama tunavyojua sasa hivi, janga la COVID-19.
Naam, Roda Odhiambo huyo mwandishi wa BBC akinipatia taswira ya jinsi hali halisi ilivyo kuhusiana na ugonjwa wa ukimwi wakati dunia ikiadhimisha siku ya ukimwi duniani. Kitumu Nishi katika ukurasa wetu wa Facebook anasema yupo Dar es Salaam, Tanzania. Anasema maadhimisho ya siku ya ukimwi duniani isiwe ni kuadhimisha tu, bali walengwa waangaliwe na kusaidiwa, hususan dawa hizi ziweze kupatikana. Timbwa Fikili anasema magonjwa ni makali sana jamani, watu wapunguze ngono zembe na vile vile watoto waweze kulindwa ili kuhakikisha kwamba hawawezi kufariki kutokana na ukimwi. Henry Rwegoshora, asante sana, anasema anatupata mubashara kutoka Entebbe nchini Uganda. Tusonge mbele sasa na wanasiasa wa chama cha TPLF katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia wanasema wamewaachia huru zaidi ya wanajeshi 4,000 waliokuwa wakizuiliwa mateka. Mapema jana waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alitangaza kuwa jeshi lake limeshinda mapambano katika mzozo huo wa Tigray, lakini viongozi hao wa TPLF wanasema bado mapambano yanaendelea. Ripoti ya mwandishi wa BBC Will Rose inasomwa na Caro Robi.
Kabla ya mapigano makali kuanza Tigray, jeshi la Ethiopia lilikuwa na vikosi kaskazini mwa nchi ambao walitokea maeneo mbalimbali mwa nchi hiyo, lakini wakati wapiganaji wa Tigray walipovamia ghafla kambi kuu ya jeshi na kuchochea vita, maelfu ya Waethiopia ambao hawatokei kabila la Tigray walijikuta wako katikati ya kitovu cha mapambano makali. Walikamatwa na majeshi ya TPLF, lakini sasa wameachiwa huru. Shirika la habari la serikali lenye makao yake katika mji mkuu wa Ethiopia Addis Ababa limethibitisha kuwa takriban wanajeshi 3,000 wameachiwa huru. Wakati huo huo, tume ya kutetea haki za binadamu nchini humo imesema inatiwa wasiwasi na visa vinavyoripotiwa kuwa Watigrei wanabaguliwa na makabila mengine baada ya vita hivyo. Aidha, tume hiyo imeitaka serikali ya Waziri Mkuu Abiy Ahmed kurejesha mawasiliano ya simu katika jimbo hilo la Tigray. Taarifa chache zimetoka jimboni humo katika kipindi chote cha mapigano kwa sababu ya mawasiliano kukatwa. Mamia ya watu waliuawa katika mzozo huo uliodumu kwa majuma kadhaa na maelfu wengine walilazimika kuyahama makazi yao na kukimbilia nchi jirani ya Sudan, huku hali ya kibinadamu ikizorota kwa viwango vya kutia wasiwasi mashirika ya kutoa misaada ya kiutu na jamii ya kimataifa.
Sasa tugeukie taarifa kuhusiana na tembo au huyu mzito zaidi. Anatajwa kwamba tembo huyu alikuwa mzito zaidi na mpweke zaidi duniani. Hii leo amewasili nchini Cambodia baada ya kile kilichoelezwa kuwa kuokolewa kutoka kwenye maisha ya tabu aliyokuwa akiishi kwenye mbuga moja ya wanyama nchini Pakistan. Halima Nyanza akiwa Dar es Salaam ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni sauti ya Kavan, tembo anayetajwa kuwa mpweke zaidi duniani kutokana na kukaa katika eneo duni kwa takriban miaka 35 akiishi peke yake baada ya kufiwa na mwenzake mwaka 2012. Mwanamuziki wa Kimarekani Sherilyn Sarkisian maarufu kama Sherry ameliambia shirika la habari la AFP kwamba ana furaha kuona kuwa tembo huyo amefika Cambodia, ambako huko anaamini kuwa ataishi maisha mazuri kwenye mbuga ya wanyama iliyo kubwa pamoja na wenzake.
Very good. Good boy. Come here.
Kwa upande wake, Ingo Schmidinger kutoka shirika linalojishughulisha na ustawi wa wanyama anamwelezea tembo Kavan kama wanyama wengine waliopewa mafunzo.
Come on, come on. Very good. Very good. Very good. It's like any other dog training or training your cat or whatever.
Ni kama mbwa mwingine yeyote aliyepata mafunzo ama kumfunza paka wako na mnyama mwingine yeyote.
Or maybe the cat. I think the main deal is, well, it depends on the cat.
Nafikiria kikubwa sasa anajihisi vizuri.
I think the main deal is that he feels comfortable.
Katika kipindi hiki ambacho wasafiri wengi duniani kote wakipata tabu na safari kutokana na uwepo wa virusi vya korona, Daktari Amir Halil kutoka katika shirika moja linalojishughulisha na wanyama la FPI anasema tembo Kavan akiwa njiani akitokea Pakistan alikuwa kama msafiri wa mara kwa mara anayetambuliwa kimataifa na asiye na kizuizi, akila na akijipumzisha kidogo kwa usingizi mwanana. Naibu waziri wa mazingira nchini Cambodia amemkaribisha tembo huyo na kusisitiza kuwa hatakuwa tena tembo mpweke zaidi duniani. Tembo huyu mwenye uzito wa tani 5 aliachiwa huru baada ya kampeni iliyofanywa na wanaharakati kutaka aachiliwe. Alitumika kama kivutio kwa watalii na wageni wengine katika bustani ya wanyama aliyokuwa akiishi Islamabad, akiburudisha watu kwa kuinua mkonga wake kama bakuli, huku mwangalizi wake akimchoma na sindano iliyokuwa na ncha kali zilizomchoma. Baada ya kuachiliwa kwa tembo huyu kwa amri ya mahakama mwezi Mei, bustani hiyo ya wanyama aliyokuwa akiishi ilifungwa pia, hali iliyosaidia wanyama wengine waliokuwa akiishi kuhamishwa pia. Kutokana na uzito wake, kumgeuza tembo huyu ni changamoto, lakini waangalizi wake humwimbia ili kuweza kumtuliza.
And more, much more than this, I did it my way.
Tembo ambaye ni mpweke zaidi ama ndovu ambaye ni mpweke zaidi anaimbiwa atulizwe. Mimi na subiri msimamizi wa matangazo haya Robi naye aniimbie ili na mimi pia nijihisi nisiwe mpweke sana. Lakini kama unaona na mimi ni mpweke, sipo peke yangu. Mwenzangu katika studio zetu za Dar es Salaam Omari Mkambara, kata upweke wangu na taarifa za spoti.
Na moja kwa moja nianzie pale England ambako usiku jana kulipigwa michezo miwili. Leicester City wakiwa nyumbani King Power waliweza kuchapwa goli 2-1 na Fulham, lakini the Hammers ama West Ham United wao waliibuka na ushindi wa goli 2-1 dhidi ya Aston Villa na hivyo kwenda kwenye nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi. Nikisalia hapo hapo England, klabu ya Newcastle United hapo jana iliufunga uwanja wake wa mazoezi kutokana na kupambana na maambukizi ya virusi vya COVID-19. Meneja wa klabu hiyo Steve Bruce alisema siku ya Ijumaa wachezaji watatu na mfanyakazi mmoja walikutwa na maambukizi ya COVID na ripoti zinaeleza kuna visa zaidi, na Newcastle haijathibitisha kama inaweza ikaufungua uwanja huu kwa siku ya leo baada ya jana kuwa imeufunga. Vijana wa Steve Bruce wanatakiwa kusafiri siku ya Ijumaa kuelekea kuwakabili Aston Villa, kwa tusubiri kuona taarifa kutoka kule FA. Lakini kujuze, leo ni usiku wa Ulaya ambako nyasi za viwanja 8 zinakwenda kuwaka moto. Wareno wa Club do Porto watakuwa na wakabili Man City ya Pep Guardiola, wakati Liverpool watakuwa wenyeji wa Ajax Amsterdam, lakini Lokomotiv watakuwa wanacheza na RB Salzburg, wakati Shakhtar Donetsk wakiwa na shughuli pevu mbele ya Real Madrid. Atletico Madrid watakuwa nyumbani Wanda Metropolitano kuwakabili Bayern Munich, wakati Wajerumani wa Borussia Mönchengladbach wakiwakabili Internazionale Milani. Olympique Marseille watakuwa wanakipiga na Olympiacos, wakati Atalanta watakuwa wanacheza na FC Midtjylland. Lakini nikujuze pia kwa haraka haraka ni kwamba katika michuano ya CECAFA ya vijana chini ya miaka 20 ambayo inapigwa nchini Tanzania, timu ya taifa ya Tanzania Ngorongoro Heroes iliibuka hapo jana na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Sudani na hivyo kutinga fainali kwa goli pekee la Kasim Haruna. Lakini pia vijana wa Uganda waliochapa Kenya hapo jana kwa goli 3-1, na hivyo fainali itapigwa Jumatano kati ya timu ya taifa ya Tanzania Ngorongoro Heroes na vijana kutoka timu ya taifa ya Uganda. Ni hayo tu kwenye michezo asubuhi, na moja kwa moja kwake Oditi.